Pastor John Kagoro is speaking now.
Shalom. Karibu tena, mimi ni Pastor John. Kuna ufunuo ambao Roho Mtakatifu amenipa katika eneo la logo za music industry za wanamuziki wa kidunia. Na leo Roho wa Mungu amenisukuma katika logo ya WCB. Naona kuna ufunuo ambao Mungu amenipa juu ya logo hii. Sasa ukiangalia hapo juu unaona kuna kifupisho cha WCB. Na katika herufi W ni 23, C ni 3, B ni 2, sio? Kwa wale ambao mnafahamu alphabetical order kwamba A ni ya kwanza, B ni ya pili, C ni ya tatu. Kwa hiyo hizo herufi zimekaa kwenye order. Sasa W ni 23, C ni 3, B ni 2. Na ukija chini hapo unaona kuna Wasafi. Na Wasafi pale herufi iliyoanza ni W. Sasa nataka ufanye hesabu moja hapa kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hii C na B ukizidisha unapata 6. Hii W iliyopo ni 23, lakini ile 23 ipasue iwe 2 na 3, zidisha pale unapata 6. Na hii W ya chini hapa ni 23, pasua pale itakuwa ni 2 mara 3 inakuja 6. Kwa unaona hii logo, wakati mtu anaidesign unaweza ukachukulia kawaida sana, lakini kuna mafumbo yamefichwa. Kiukweli hii logo aliyeiunda hii ina mfumo wa alama ya mpinga Kristo nyuma yake, alama ya mnyama. Na kiashiria cha hii alama ni kwamba nyuma hii logo hii na watu walioko katika hii kampuni Diamond, Rayvanny, Zuchu, hawa tayari washaingia mikataba tayari ya kuzimu. Hawa tayari washakuwa kwenye ufrimasoni tayari, kwa sababu designing ya logo yao inafunua wao ni akina nani, lakini hii logo imeficha sana utambulisho wao. Na kiukweli kwa kuwa chapa yao ni 666, mimi nafikiri na ninaona, sina uhakikisho 100% kwamba hawa watu wapo upande gani, lakini kuna maovu makubwa sana na uasi mkubwa sana unaweza ukawa unaendelea katika kikundi hiki cha WCB. Tunasikia uamsho, tulisikia ile story ya P Diddy na Diamond. Kama mlisikia, kuna vitu vingi vinaendelea katika eneo la ushoga. Tuliona umaarufu maarufu wa ushoga, lakini iliishia hapo. Lakini kiukweli ni dhahiri kupitia hii logo Diamond yupo kwenye mikataba ya kuzimu tayari. Kwa hiyo nyinyi mnaosikiliza nyimbo za Wasafi, mimi nimeshawaonya, mnapoteza baraka zenu kwa kusikiliza hiyo muziki. Mnapoteza nyota zenu na baraka ambazo Mungu amewekea ndani yenu. Na hatari zaidi, nafsi zenu zitaenda kuzimu. Ana sauti nzuri kwa kinywa, lakini ni sauti ambayo nyuma yake na nguvu za kishetani. Nyuma yake sauti yake imetengenezwa kwa mifumo ya kuzimu, kwamba yoyote anayemsikia aweze kumpenda, na nguvu za giza zinabeba sana mziki wa ujamaa kulingana na hii logo ilivyokaa. Kwa hiyo mimi nimenawa mikono kwa wale wote ambao mnasikilizaga nyimbo za Diamond Platnumz, WCB wote, mimi nimeshanawa mikono. Damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu. Asante Bwana Yesu, jina lako na libarikiwe. Amen.